Mkoa wa Geita Herman Kapufi amesema hatasita kuwasaka na kuwakamata waganga wote wa jadi wanaopiga ramli chonganishi na kusababisha mauaji ya vikongwe na walinzi kwenye wilaya hiyo. Tupe taarifa zaidi kutoka kwake Valence Robert.
Ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha dharura cha watendaji wa vijiji na kata kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Geita, lengo likiwa ni kujadiliana na kukubaliana waganga wanaopiga ramli chonganishi kusababisha mauaji.
Mimi bado mpaka sasa kamati ya ulinzi na usalama bado tunaendelea kupambana na mtu yeyote au mganga yeyote ambaye atagundulika wakati wowote anatoa ramli chonganishi, lazima atachukuliwa, na ndio maana hatua kali, na ndio maana tumeamua ninawapa namba zangu za simu wananchi wote wa Geita mahala popote, kila mkutano nayoketi, moja ni kuhakikisha kwamba nawaambia kwamba ili maendeleo yapatikane ni kufanya kazi kwa bidii.
Amesisitiza kwamba anatarajia kufanya ziara kwa kila kijiji na kata kuzungumza na wazee ili kubaini chanzo cha mauaji yanayoendelea kwa walinzi na vikongwe.
Nitakutana na wazee, viongozi wa wazee, nitakutana na viongozi mbalimbali ili tuweze kupata suluhisho kwamba haya mauaji yanasababishwa na nini, na baada ya hapo tutapata suluhisho, kwa sababu jamii ndiyo inajua. Na msingi wa ulinzi shirikishi ilikuwa ni kwamba wale watu ambao wanajua mtu yeyote ambaye ni mhalifu wanatoa taarifa ili tushirikiane, tuishi kwa amani.
Baadhi ya watendaji waliohudhuria kikao hicho wamesema mauaji katika vijiji na wilaya ya Geita bado ni changamoto kubwa, lakini wamejipanga kukabiliana nayo.
Ya swala la uuaji wa walinzi kweli ni changamoto ambayo ni ya muda mrefu sana, na idadi tu kwa taifa Geita mpaka sasa walinzi 12 wameshauawa ndio wakati iliyopo mpaka sasa.
Wavuvi wanakuja kwangu kutoka kwenye visiwa mbalimbali vilivyo ughaibuni na kata yangu ya Nkome. Wanakuja tu na samaki kwa ajili ya kuuzia wakazi wa maeneo yangu pamoja na maeneo mengine yaliyo nje na kata yangu. Pamoja nao yote, bado tuna kiongozi wa waganga wa jadi kwenye kata yangu ambaye tunashirikiana naye ili kuendelea kutoa elimu na kudhibiti tatizo kama hilo.
Ni waganga 7,800 mkoa huu, lakini ambao ni waganga wazuri hawezi hata kufika 2,000, ni wachache sana. Kwani tu nimeenda wilaya moja ipo pale Mbogwe, kuna kata moja na waganga 200, lakini nipo tathmini na kuuliza vizuri, waganga ambao ni wazuri sana pale hawafiki 10. Kwa hiyo tuseme kabisa kweli waganga wapo, lakini kuna waganga ambao wameingiza kwenye fani hii ambao hawastahili kuitwa waganga.